Walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Allah anawasifu na wale wenye kutoa kile tulichowapa na hali ya kuwa wana hofu ya kwamba kwa Mola wao watarejea. Wana hofu, je, walichotoa kimekubaliwa? Wanatoa badala ya kujigamba kama wanavyofanya baadhi yetu. Allah wasame, akitoa mji mzima utajua ametoa, mpaka hata zaka ya mwaka huu inahesabika. Ukienda kuna daftari lililoandikwa mwaka, bwana vipi, na taabu bwana, nataka usaidizi bwana, mwaka huu nimetoa zaka tena ya aina yake, na daftari linawekwa juu ya meza yake. Daftari na wewe unatafuta nini? Wewe umekwenda kutafuta daftari, wewe umekwenda kutafuta haja zako. Lakini masahaba wanatoa. Mwenyezi Mungu anasema ulaika yusari'una fil khairat, hawa ndio wanayokimbilia kheri, wa hum laha sabiqun, na wao wanashindana katika kheri. Mama Aisha radhiyallahu anha alikuwepo pembeni. Saalat Aisha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam faqalat, Aisha akamuuliza Mtume akamwambia hivi, ya Rasulullah, ahumu alladhina yashrabuna alkhamra wa yasrikun, hawa wanaofanya amali alafu wanakuwa waoga ni wale wanao nini, wanakunywa pombe, au ni wale ambao wanaiba, wanafanya kheri na maasi, ni hawa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, la ya binta Siddiq, hapana ewe binti wa mkweli, si hivyo. Hawa ni wapi? Walakinnahum alladhina yasumun, hawa ni wale wanaofunga, wayatasaddaqun, na wanatoa sadaka, wayusalluna, na wanaswali, wayakhafuna alla yuqbala minhum, na wanaogopa huenda hivyo wanavyovifanya havitakubaliwa mbele ya Allah, ndio hofu yao. Ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun, hawa ndio wanaoshindana katika kheri na wao wanatangulia. Nani atangulie? Wanashindana kutangulia katika kheri.